Moja kwa moja kwa taarifa zetu kutoka huko Kilifi, wabunge kutoka eneo la Pwani wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wa Rais William Ruto kuhakikisha waziri wa leba Samuel Kazungu Kambi anarudi kazini haraka iwezekanavyo. Wabunge hao wamesema kulingana na uchunguzi uliofanywa na tume ya kupambana na ufisadi humu nchini, waziri huyo hakupatikana na ushahidi wowote kuhusu madai ya ufisadi. Mwanahabari wetu Bright Mwandodo na taarifa hii kwa kina.
Wapwani wameshauriwa kuunga mkono muungano wa wabunge katika eneo la Pwani ambao unanuia kuunda chama chao cha kisiasa kitakachokuwa na sauti moja. Haya yalijiri katika hafla ya kuchangisha pesa ili kusaidia kundi la maendeleo la muungano wa shirikisho uliohudhuriwa na wabunge kutoka maeneo tofauti tofauti hapa mkoani Pwani, ikiwemo kaunti ya Kwale, Tana River na Kilifi katika shule ya msingi ya Chanagande.
Mavi ya panya hushikana, mavi ya sungura hushikana. Na ndio maana hivi tumeamua ni lazima viongozi wa pwani washikane ili tukaweze kuwa na mwelekeo.
Umoja wetu ndio utatupeleka mbele. Mfahamu wananchi, tumekuwa tukipiga kura miaka mingi tu, na katiba tulikuwa tunatumia kupiga kura awamu ya 10, awamu ya 9 na kwenda chini ni tofauti na katiba ambaye tunaitumia kwa sasa hivi.
Wako wabunge wengine wa pwani, lakini kwao hatutakwenda kwa sababu hawana vile tunataka sisi. Lakini ukiona tumekuja mahali namna hii, tumeangalia na tumekubali kwamba yule tunayemfuata ni kiongozi wa kisawasawa.
Wakiongozwa na mbunge wa Kaloleni na mwenyekiti wa chama hicho Gunga Mwinga, alisema kuwa wapwani hawajakuwa wakithamini viongozi wao na kuunga mkono vyama vya watu wasiojua matatizo yao.
Na tulipokaa tukasema ni lazima tushikane na tutafute mbinu mwafaka ambayo itatuleta sisi kama viongozi na wabunge wa Pwani tukiwa tunakaa katika bunge la kitaifa.
Wakati huo huo, wamemtaka aliyekuwa waziri wa leba Kazungu Kambi kurudishwa kazini, kwani hakukuwa na ushahidi wowote kuhusiana na kesi ya tuhuma zake za ufisadi iliyotajwa na tume ya kupambana na ufisadi nchini.
Tunamwambia Rais Uhuru Kenyatta na naibu waziri wake William Ruto kwamba kesi ya rafiki yangu Kambi imeisha, kwa hivyo aregeshwe kama waziri wa Jamhuri ya Kenya.
Huku pia wakimtaka Rais Uhuru Kenyatta kutekeleza yale aliyoyatamka kwamba atahakikisha anamaliza ufisadi humu nchini kwa kumtaka Waziri Anne Waiguru kuondoka mamlakani ili uchunguzi dhidi yake uweze kuendelea, la sivyo wataendelea na mikakati yao ya kumtaka aondolewe mamlakani.
Na mbili, haya bado 2,000. Haya, nimeongezewa, pesa yangu inaongezeka, itaenda hata.
Nikiripotia habari za Mwambao, mimi ni Bright Mwandodo.